Hujambo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Central Corridor. Leo kwa mara nyingine ni kukaribishe uweze kujiunga nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoangazia juu ya taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati, yani Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu mtazamaji. Nchi za Central Corridor ni mataifa ambayo yanatumia bandari kuu ya Dar es Salaam kama lango la kuingiza mizigo. Pia upo usafiri wa barabara kwenda katika mataifa hayo. Leo mtazamaji, tutaangalia maendeleo ya ujenzi wa bandari mpya ya Karema mkoani Katavi. Kama ambavyo unafahamu, mataifa haya hutumia usafiri wa reli na barabara katika kuingiza mizigo kwenda katika nchi zao, lakini pia hutumia usafiri wa reli ya kati ambayo inasafirisha mizigo kwenda katika mikoa ya Mwanza, ambapo mizigo huvushwa kupitia meli kwenda Port Bell, Uganda. Lakini pia kupitia mkoa wa Kigoma ambapo mizigo huvushwa kwenda Kongo, Rwanda na Burundi. Lakini pia reli hii imekwenda moja kwa moja Mpanda mkoani Katavi, ambapo hapa sasa tunakwenda kuiangalia bandari mpya ya Karema. Bandari mpya ya Karema ni bandari tegemezi na kiunganishi muhimu kati ya Tanzania na nchi jirani za Kongo DRC na Burundi. Lakini pia ni kichocheo cha kiuchumi kwa wilaya ya Tanganyika hapa mkoani Katavi na Tanzania kwa ujumla. Bandari ya Karema ni moja kati ya bandari za ziwa Tanganyika, ikiwa na umbali wa kilomita takriban 300 kutoka mkoani Kigoma hadi katika mji wa Mpanda mkoani Katavi, na takriban kilomita 120 kutoka Mpanda mjini hadi kijiji cha Karema wilayani Tanganyika. Mtazamaji, ujenzi wa bandari hii ulianza Agosti mwaka 2019, ambapo hadi sasa ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 50, lengo likiwa ni kukamilika kwa asilimia 100 ifikapo mwezi Machi mwaka 2022. Kutokana na umuhimu wa mradi huu, hivi karibuni Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anafika katika wilaya hii ya Tanganyika kukagua maendeleo ya ujenzi wa bandari hii ya Karema. Awali akitoa maelezo juu ya utekelezaji wa mradi huu, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania Bwana Eric Benedicto amesema.
Na mradi una thamani ya shilingi bilioni 47.97. Mpaka sasa hivi mkandarasi amefikia asilimia 50 ya mradi na mradi unaendelea vizuri sana. Nashukuru sana serikali imeshaweza kumlipa mkandarasi shilingi bilioni 14.9 mpaka sasa hivi, ambayo ni asilimia 30, na bado tunaendelea kulipa na wala malipo hayana matatizo yoyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umeajiri Watanzania 300 kwa sasa hivi, lakini katika namba hiyo 300 waliopo ambao ni wa nje wa China ni 9.
Naye naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amemhakikishia waziri mkuu kuwa usanifu wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 120 kutoka Mpanda mjini kwenda katika kijiji cha Karema utakamilika mapema hivi karibuni.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa barabara, usanifu wa kina unakamilika mwezi Machi ili tuanze ujenzi kwa kiwango cha lami. Upande wa reli tumekamilisha usanifu wa kina, kwa ni swala tu tukipata fedha shughuli zianze.
Mtazamaji, ndipo ikafika muda wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuzungumza na wananchi hawa katika kijiji cha Karema, ambapo waziri mkuu amekiri kuridhishwa na ujenzi wa bandari hiyo ambapo hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 50.
Lakini nimefurahi sana leo kusikia kwamba kwa kipindi walichoongeza ambacho ni cha uhakika, mradi huu sasa umefikia asilimia 50 na kufikia mwezi wa 3 mwakani mradi huu eneo hili litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi. Ndugu Wanakarema na Wanakatavi na Watanzania wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba miradi yote inayoendelea inakamilika na mingine kuianzisha.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu amewataka wananchi wa maeneo hayo kutumia fursa ya uwepo wa bandari hii kuwekeza katika vitega uchumi mbalimbali ikiwemo hoteli na nyumba za kulala wageni ili kuweza kujipatia kipato.
Kila mmoja ajikite mahali ambako atapata fedha kwa uwepo wa bandari hii. Umeshaambiwa kuna abiria watakuja kupanda hapa, lakini watakuja wanashuka hapa. Meli siku nyingine itakuja jioni, huwezi kwenda Mpanda, analala hapa. Tengenezeni mazingira ya wageni kulala hapa.
Mwingine anakuja hapa kusubiri meli asubuhi kesho, aje jioni alale hapa. Jengeni hoteli, jengeni nyumba za kulala wageni.
Mtazamaji, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia akiwa mkoani Katavi ameweza kutembelea barabara inayounganisha mikoa ya Tabora na Katavi yenye urefu wa kilomita 335.8 ambapo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 80. Waziri Mkuu amesema ujenzi wa barabara hii utakuwa ni kiunganishi cha biashara katika nyanja ya usafirishaji wa mizigo kutoka nchini Tanzania kwenda nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi.
Na bandari ile ni kubwa kuliko bandari zote zilizoko kwenye ziwa Tanganyika ukiondoa Kibirizi ambayo ni makao makuu ya Kigoma pale. Lakini bandari zote hakuna, na hii ni ya kisasa zaidi. Ile pale ina jengo la abiria wa kuingia na kutoka, ina maeneo ya huduma za afya, lakini ina maghala, na tuna eneo la kuweka makonteina 1500 kwa wakati mmoja. Kwa wafanyabiashara mjipange kufanya biashara na Kongo. Wafanyabiashara mjipange kufanya biashara na Rwanda, Zambia na Burundi. Bandari ile italeta meli kutoka Kongo.
Mtazamaji, hapana shaka nchi za Central Corridor zitanufaika sana katika usafirishaji pindi bandari hii ya Karema itakapokamilika. Hayo ndiyo ambayo nimeweza kukuandalia kupitia kipindi hiki cha Central Corridor. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, naitwa Beni Mwanantala, asante na bye bye mtazamaji.